Katika lengo la kuisaidia idara inayohusika na uchunguzi wa milima ya moto, mawaziri pamoja na mamia ya wataalamu kutoka katika maeneo mbalimbali kote barani Afrika walikusanyika hapa kwa siku tatu mfululizo wakitathmini kuhusu baadhi ya milipuko ya milima ya moto iliyowahi kushuhudiwa katika miaka ya nyuma na iliyosababisha maafa makubwa katika muji wa Goma. Licha ya hilo, mamia waathirika wa mlipuko wa tarehe 22 Mei mwaka uliopita bado waendelea kupata tabu katika kambi walimohifadhiwa na serikali kufuatia kupungua kwa kiwango cha chakula na maji safi. Mama Shimirimana Wema, mhanga wa mlipuko wa tarehe 22 Mei na ambaye sasa ameanza kuhangaishwa kutokana na ugumu wa maisha, kwake uzembe wa idara inayoshughulikia milima ya moto hapa Kivu ya Kaskazini ilikuwa ni sababu kubwa yake kuendelea kuteseka.
Hatuna confiance nabo juu hakuna kibalitufariaka, habakutuambia kitu, tukikuwa tusaba shege na TV tuko tuvi tulikimbia tusaba maibobo na kitu mwatu kutosha tu tukikimbia tu ovyo ovyo na kitu kimwatu kutoshaka.
Hata hivyo, baadhi ya kambi zikiwa zimejengwa kwa hema nje kidogo na muji wa Goma, lakini zimeendelea kusahaulika katika mipango ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, zoezi linalowafanya waathirika hawa kuamua kuanza kuondoka ili kupata hifadhi kwenye lava ambazo bado ni hatari kwa maisha yao. Boseni Bamwe Muzungu anayeishi katika eneo lililoathirika pakubwa na mlipuko wa volkano Nyiragongo amedai kuwa kutoshirikishwa kwa wahanga wa mlipuko katika kikao hiki kilichodumu kwa siku tatu mfululizo kumepoteza matumaini kwa mamia ya waathirika hao ambao baadhi wameanza kulala bila kula hata kunywa.
Inakuwa zaidi ya miezi 4 hawa wahanga hawapate msaada wa chakula, hawapate msaada wa maji, na maji yamekwisha kukatwa. Zaidi ya vifo 5 vimeonekana ndani ya masite.
Wataalamu hao wameahidi kuifuatilia kwa ukaribu milima ya moto, hususan mlima Nyiragongo inayoshuhudiwa kuwa miongoni mwa hizo hatari duniani.